Ali Harmonize amezidi kuonesha love mara baada ya kutuma pesa mingi sana zaidi ya milioni 20 kuweza kumtumia mama mzazi wa Dogo Founder, kijana kutokea Kigoma, na kumtaka mama huyo aweze kuishi Dar es Salaam karibu na mtoto wake. Of course tunafahamu kwamba Founder kwa sasa yuko Dar na anaendelea kufanya mishe zake hapo kwa ajili ya kujitafuta hapa na pale kuweza kufanya vizuri katika kazi zake za kimuziki, na Harmonize ameahidi kwamba atamtumia nauli mama huyo na kumkodishia nyumba kwa muda kwa ajili ya kuweza kujihifadhi na kujikimu katika siku mbili tatu ambazo atakuwa yuko karibu na mwanae. Na hili limetokana na vile ambavyo Founder anaishi tu kwa washikaji, mageto, manini manini, na ameamua kumvuta mama yake kuwa karibu, kwa maana ya malezi ya mama kwa mtoto yanakuwa ndo malezi bora zaidi, tofauti na malezi ambayo anaishi na washikaji, leo yuko kwa huyu, leo yuko kwa yule, kwa yule, kwa yule, inakuwa haileti picha nzuri. Hii ni moja kati ya support kubwa ambayo Harmonize ameona mbali na kusema kwamba mama ni moja kati ya funguo ama kitu kikubwa sana katika maisha, na ni mtu ambaye anatupatia baraka kwa namna yoyote ile. Ndivyo maana hata yeye mama yake amekuwa naye bega kwa bega na akihakikisha anafanya vizuri pia, na hakikisha anazidi kumwombea na kumtunza kama vile ambavyo yeye alimtunza kipindi akiwa mdogo, kumzaa na kumnini na vitu kama hivyo. So Harmonize ameonekana pia kuguswa katika hili na kumtumia mkwanja mama yake na Founder kwa ajili ya kuja Dar es Salaam na kuishi na mtoto wake karibu ili kuweza kumwangalia kwa ukaribu zaidi, na huku akiwa ameahidi vitu vingine vingi sana kuweza kumfanyia Founder. Ni moja kati ya roho ama moyo mkubwa sana ambao anao Harmonize kwa hiki ambacho ameweza kukionesha hapa. Mimi nampongeza, lakini pia namshukuru kwa kuweza kukiona kipaji hiki na kuweza kutoa support katika familia hii duni ambayo inatokea kule Kigoma katika zile kambi za wakimbizi. Wewe una kipi cha kuzungumza? Nataka nisikie ukisema kwenye comment, alafu tuweze sawa zaidi. Hii ni Bongo Trend TV. Asante sana kwa kusikiliza. Tukutane tena muda na wakati mwingine.